Karibuni tena katika chaneli yangu Mapishi na Sharifa. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe. Leo nitaonyesha jinsi ninavyopika rojo la mayai kwa njia rahisi sana. So katika mahitaji niko na kitunguu maji kimoja kilichokatwakatwa, carrot moja, pilipili boga moja, dania moja, kitunguu thomu 1 tablespoon. Niko na mayai manne niliyokatakata, lakini unaweza kuweka mayai unavyotaka. Niko na tomato tatu zilizoblendiwa, pilipili manga, niko na tomato ya mkebe, niko na pia na coriander. Na coriander unaweza kuipata katika supermarket yoyote iliyo karibu yako. So nitaanza kwa kupika vitunguu. Nitapika vitunguu mpaka viwe golden brown, then nitaweka kitunguu thomu 1 tablespoon. Baada ya hapo nitaweka spices zangu ambapo ni coriander na pilipili manga. Alafu nitakoroga vizuri mchanganyiko wangu. Ukishakorogeka vizuri, nitaweka carrot, pilipili boga na dania. Nitachanganya vizuri mchanganyiko wangu. Alafu baada ya hapo nitaweka tomato zangu tatu nilizoziblend. Nitakoroga mchanganyiko wangu vizuri, alafu baada ya hapo nitaweka tomato paste. Tomato paste nitaweka vijiko viwili vya mizani. Utaacha, nitaongeza na chumvi kiasi. Hapo nimeweka chumvi 1 tablespoon, lakini utaweka kiasi unachotaka. Baada ya hapo utafunika mchanganyiko wako, uwache kwa dakika 5 hadi 10. Mchanganyiko wako ukishaiva, utaongeza mayai yako, na hakikisha mayai unayaweka polepole kuepuka kuyavunja vunja. Na baada ya kuyaweka pia utakoroga kwa utaratibu sana ili mayai yabaki kuwa mazima mazima. Utawacha kwa sekunde kadhaa. Alafu baada ya hapo mchuzi wetu uko tayari. Unaweza ukaandaa rojo la mayai kwa wali ama kwa chakula unachopenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii kama utaipenda. Asanteni.